Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Mchizi hapa anaendesha gari kwa high speed. Kuna mrembo anaenda anataka kumnyonga. Jamaa alikazana tu na kuongeza speed ya gari hapa na kufikia yule mrembo. Amefika hapa karibu akamgonga. Huyu mrembo akadondokea chini ghafla. Hapo sasa nayo imeisha. Huyu mrembo amekufa. Jamaa naye baada ya kumunyonga aliamua tu akarudi nyuma kidogo. Alipiga reverse ya gari na kuenda haraka haraka ndio atoroke. Tunakukumbusha kufinya neno subscribe, share, like and comment na kubonyeza alama ya kengele ndio upate video zetu kwa haraka. Huyu amekufa, lakini hapo alianza kufufuka. Kumbe kuna roho ingine inatoka ndani ya huyu. Alifufuka tukaona tu ni wawili. Movie itakuwaje? Movie itakuwa aje? Lakini kumbe roho imesimama, lakini mwili imelala hapa chini. Angalia movie. Alianza kujiangalia akasema, ni mimi kweli? Huyu ni mimi. Angalia, kugeuka nyuma akaona mwili yake iko chini. Akasema ni mimi, ni mimi kweli? Imekuwaje mbona nimebadilika wawili? Mimi nimebadilika wawili, kuna damu damu zimetoka. Huyu amekufa, lakini roho yake imefufuka. Alianza kujiangalia. Hapo sasa ndo ameanza kushangaa. Mchizi naye kufika hapa anaenda na ile gari lake. Kwa anasema nimefanya kazi bwana, kila siku ulikuwa unanisumbua nyumbani. Mimi sio baba yako mzazi. Kwa nini unanisumbua na mama yako? Shida gani kwanza? Hapa aliendelea tu akiwa anasema nimefanya kazi bwana, hapa nao nimefanya kazi. Kufika hapa kuna manyumba zingine. Kuangalia tuko hapa nyumbani. Kumbe msichana amekufa akakujia mama yake akasema, mami, mami sijui naonaje. Mami sijui naonaje. Unajua nimegongwa lakini nikaona tu niko na maisha. Mama, mami, mami. Lakini mama yake hataki kumsikia hata kidogo. Mama yake amuoni. Tunakumbuka huyu amekufa. Huyu amekuja hapa ni jini. Haya basi. Ati mami unisikii, mami unioni. Mami ni mimi. Mami ni mimi mtoto wako. Nimegongwa na yule dadi, nimegongwa na yule dadi. Yule mwanaume mnakuanga naye hapa amenigonga, nimekufa. Mami si unisikie. Lakini hapa ameona tu hataki kumsikia. Mama yake hapa ghafla simu ikamuita ikamwambia mtoto wako amekufa. Mama yake akashituka na kupigia hapa bwana yake kumwambia kuwa mtoto amefariki. Akamwambia mtoto amefariki, kuja uone mtoto. Hapa leo tukaona yule mama ameshika mtoto wake amekufa. Huyu mtoto amekufa. Mama yake alikuwa analia. Hapa mchizi akawa amefika akasema imekuwaje? Imekuwaje mbona amekufa? Mama yake akamwambia mimi niliambia kuwa amegongwa na gari. Gari ilimgonga tu, gari ikaendelea kuenda. Jamaa naye akaanza kutest test. Hapo karibu roho yake imesimama hapo. Akasema mama, huyu alifanya haya yote. Huyu ndio alifanya haya yote. Kwa nini hutaki kunisikia mami? Anaongea lakini hakuna mtu anaweza muona kwa sababu ni roho ingine. Lakini mchizi hapa akajifanya kama ni mjinga, kama haelewi chochote. Tunaona hapa kufika nyumbani alikuwa anamuongelesha kidogo, akamwambia mami, usijali, usikae na shida, usikufe moyo kwa sababu hii tu tutaisahau, hii tutaisahau, tutaisahau tu, muda sio mrefu tutaisahau. Tulia tu, tutazaa mtoto mwingine. Kuangalia hapa kufika hapa tukaona sasa yule mrembo alikuwa na mrembo mwingine, alikuwa anamuongelesha akasema, mimi kuna kitu nataka nifanye. Tunataka kufanya nini? Mimi nataka tu niende shule. Uende shule kufanya nini? Hapana. Kumbe yeye alikuwa anamwambia, ilikuwa story yake. Alikuwa anamwambia wewe mwenye amevaa nguo za white. Akasema okay, kumbe ulikufa ukafufuka. Ati oh, si ndio maana nimeweza kukuona. Ati hakuna mwenye anaweza kuona. Hata mwingine, wale wote niliye kuonyesha ndio wanaweza kukuona. Akasema okay, kama wanaweza niona tu hapo ni sawa. Anaanza kumwambia ati mimi niko na plan. Akamuuliza uko na plan gani? Mimi nataka kuenda shule. Unataka kuenda shule? Umesema wewe umekufa unataka kuenda shule. Akacheka kidogo tu akasema mimi nitaenda shule kwa sababu nilikuwa na ndoto tu mimi nitakuwa msanii. Akasema hiyo haiwezekani rafiki yangu, lakini kuna kitu nataka nikushauri. Akasema niambie. Ati wewe kama unataka kuendelea na ndoto zako ndio utimize ndoto zako, ni lazima uzaliwe tena. Ati nizaliwe tena? Akasema oh, unazaliwe tena. Ati nizaliwe tena kweli? Ati utazaliwa tena. Ati wacha nikwambie vile utazaliwa tena. Wewe utaenda uingie kwa mama mwenye ako na mimba, hapo sasa kizaa mtoto ataamini ni mtoto wa ukweli amezaa, lakini atakuwa amekuzaa. Akasema itakuwaje? Ati unaweza rudia kwa tumbo ya mama yako tu akakuzaa kama mtoto wake. Akasema ni ukweli? Akasema hiyo itakuwa ukweli. Mimi nitakuonyesha. Ati wacha sasa tuende nikuonyeshe. Kuna mtu mwingine alifanya kama hivyo, akikuja hapa kwenye maisha watu wakamuona, akaenda shule, sasa ndio ako karibu kutimiza ndoto zake. Lakini huyu akashangaa sana, akasema hapana, hiyo kitu ni kama haitawezekana. Muda sio mrefu alianza kumtembeza, wakafanya matembezi, wakakutana na mrembo mwingine, akamwambia hebu angalia kutoka nyuma hapa. Akaangalia akasema unamuona? Ati nimemuona. Ati na yule alikuwa amekufa, lakini hakukuwa ametimiza ndoto zake. Akasema nataka kuwa. Akasema kweli? Na siku hizi anafanya kazi kama watu wengine na anatimiza ndoto zake. Hey, anatimiza ndoto zake. Ati ukweli?
Ati fanya we hivyo kama nilivyokuambia, we ufanye hivyo, utakuwa mtu mzuri mwingine, ndio utafanya revenge kwa baba yake mwenye aliyekunyonga. Aya basi. Na kumwambia oh, kumbe hapa ndio nimeanza kuelewa elewa kidogo. Kumbe vile nilikuwa unaniambia tu tukiwa huko kwa shamba. Ati nilikuwa nakuambia hivyo. Kweli nitafanya kazi kama nilivyokuwa. Ati hapo sasa utaendelea na shule zako. Hapo ndio utafanya revenge kwa baba yako. Ndio mama yako atakuona tu ashangaa aseme kumbe ni mtoto wangu. Hapo alifikiria kidogo akasema hiyo ni ukweli kweli? Akasema ni ukweli. Aliangalia tu na kuamua tu akasema wacha tu tuende tutafanya hivyo. Mambo imekuwa magumu. Itakuwaje sasa? Finya neno subscribe. Kufika hapa nyumbani mama yu ameingia. Bwana yake ati umetoka hospitali? Ati nimetoka hospitali. Wameona nini? Siku hizi uko na nguvu, una nguvu. Siku hizi hutaki kukula. Siku hizi unasikia kizunguzungu. Siku hizi kila chochote kinakunukia kinakunukia. Ni kitu gani imekuwa? Kasema oh, bwana wangu unajua mimi niko na mimba. Ati oh, ukweli? Uko na mimba kweli? Ati mimi niko na mimba. Angalia sasa hapa itakuwaje? Tunakumbuka kwamba kuwa rafiki yake amemshauri kukuja ndani ya tumbo ya mama yake ndio amuzae tena, ndio aanze sasa kufanya revenge kwa huyu baba huyu. Tunakumbuka kwamba yule msichana wa huyu mama amekuwa jini na kumuonyesha majibu ametoa hospitali na kumuonyesha kamwambia, si unaona niko na mimba? Niko na mimba yako, nitakuzalia mtoto. Akasema okay, nitafurahia mtoto. Si unaona Mungu tu ametupatia mtoto mwingine. Ah, usijali wewe, usijali tu, mimi nitazaa mtoto. Hapo waliketi na kufurahia, wakawa wanacheza cheza michezo ya mapenzi, wakasema oh, bibi wangu, bibi wangu, tunakaribia kupata mtoto. Wakaanza kupanga panga sasa, tutanunua nguo lini? Tutanunua nguo lini? Akasema hapana, we sasa mbona umekuwa moto bwana? Si unyamanze kwanza mtoto ndio akuje ndio tununue nguo. Akasema hapana, ni lazima tu ninunue kabla mtoto azaliwe, si ndio? Akasema hapo nao ni sawa. Upande mwingine tukaona mama huyu na baba huyu wamelala. Kumbe hapa walikuwa wamelala, kuna kitu imeingia hapa kama ni giza bwana. Hapo kumbe kuangalia yule amekufa akafufuka, amekuja hapa. Akaenda kwa tumbo ya mama yake na kuingia ndani. Aya basi, imekuwaje? Mama huyu alishituka kidogo, akasikia kuna mtu anamuuzauza. Akasema ni nini nini? Akashituka akasema hey, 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 wewe umeingia wapi? Umeingia wapi? Mbona umeniingia ndani? Baba yake huyu jamaa naye mchizi akasema umeshituka kwa nini? Unajiongelesha? Akasema mimi niko na ndoto, ndoto zangu ni mbaya. Akasema niambie, lakini mama yake akakataa kumwambia. Akaenda kumwambia mama mwingine akasema kuna wakati nilikuwa nimelala, unajua siku hizi niko na mimba. Wakati nilikuwa nimelala nikaona yule mtoto wangu mwenye alifariki amekuja tu akanilala juu akaingia ndani mwangu. Hiyo ni nini? Mama yule akacheka akasema wewe hizo ni ndoto tu, haujamsahau kabisa kabisa, ni lazima umsahau. Ama anataka kurudi kwenye maisha. Akasema hapana, mtoto wangu hawezi rudi kwenye maisha, nilikuwa anampenda, akirudi kwenye maisha itakuwa kitu mzuri. Akasema anaweza rudi, anaweza rudi. Akasema hapana, hiyo unaniambia ni wazimu. Si wazimu, hiyo kitu inakuanga, mtu anakufa akafufuka. Hapana, hiyo haiwezi, haiwezekani, haiwezekani, mtoto wangu hawezi fanya hivyo. Hapo nayo siku nyingine nayo wamelala. Hapa mama yake akaanza sasa kuota. Sasa hizi ni ndoto gani sasa? Akaona wewe mrembo wake mwenye alikufa anamkumbatia. Hapa mama analala. Hizi nazo ni ndoto. Itakuwaje sasa? Hapa jamaa akasema, wewe unaongea na nani? Unaongea na nani? Mbona unasema ulikuwa umemumisi sana? Ni nani ulikuwa umemisi sana? Akamwamsha na kumuuliza ni nini? Akamwambia acha niende hospitali, acha niende hospitali tu, ni kama niko karibu kuzaa mtoto. Ati uko karibu kuzaa mtoto? Ati na ulikuwa unajiongelesha unajiongelesha, tunamsalimia ati umemkumbuka sana na nini na nini na nini. Ulikuwa unasema nini? Akasema hapa mimba imenishika sana vibaya, naumia naumia bwana wangu, ni lazima unipeleke hospitali, niweke kwa gari niende hospitali. Hapa sasa nayo mtoto ako karibu kuzaliwa, hiyo mambo nayo iliisha. Kufika hapa ni hospitali, kuangalia mama amezaa, lakini kuona yule mrembo mwingine alimshauri kuwa atazaliwa tena, amekuja hapa kumwambia goodbye na kumwambia maisha mazuri, kwa sababu hawataonana tena. Huyu amekuja kwenye maisha, lakini huyu amesimama hapa ni jini, ndio alikuwa rafiki yake, alikuwa anamwambia bye, nimekushauri tu nikakupea advice mzuri, umezaliwa tena, ndio ufanye revenge, ndio uwe baba yako kwa sababu aliyekuua. Lakini huyu mama aoni ni nini kinaendelea hapa. Kwa wenye tulikuwa tunaangalia episode ya kwanza, huyu ndiye alimshauri kuzaliwa tena. Hapo alianza kazi yake akaenda. Mama huyu ndio kuamuka sasa na kuangalia mtoto. Kumbe yule rafiki yake wa kitambo amekuja hapa kuangalia mtoto. Akasema, "Oh, huyu ni mtoto wako?" Akasema, "Yeye ni mtoto wangu. Mungu amenibariki siku ya leo." Ati, "Oh, asante sana kwa sababu ilipoteza yule, lakini Mungu amekupatia sasa tena mtoto msichana." Akasema, "Oh, tunaona hapa nayo mtoto amefikisha 7 years. Hapa baba yake alikuwa ameamuka mapema kabisa na kusema kuja tuende shule mtoto wangu. Akasema wa mama, mbona mnanichelewesha? Mimi nataka kuwahi kazi, sitaki kuchelewa tena. Siku hizi nilikuwa nachelewa nachelewa nachelewa. Sasa leo sitaki kuchelewa. Mko wapi? Si mkuja tuende shule. Kumbe mtoto wake sasa hapa ameanza shule.
Huyu baba naye akaona mtoto amekuja na kushika bagi lake akasema, okay, wacha mimi niende shule. Mama yake akasema, okay, usome kwa bidii. Akasema, nasoma mami. Hapa naye akamkumbatia bwana yake akasema, hebu mfikishe shule bwana, umwangalie vizuri, huyu ni mtoto. Akasema, okay, bye. Finya neno subscribe. Kufika hapa sasa babake akawa anamuongelesha akasema, mtoto wangu, unaona siku hizi umeanza kwenda shule. Shule utapata chochote. Ukimaliza shule zako vizuri utapata pesa mingi. Tidadi nitanunua gari. Kumbe huyu akabadilika kuwa yule wa kitambo. Huyu bwana mwenye ako hapa aliua yule mwenye amekaa huko nyuma. Sasa amekuja hapa kufanya revenge. Itakuwaje? Alikuwa anamshauri kwa anaweza soma. Lakini jamaa hapa kuangalia akasema, hii ni nini sasa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jamaa amefika hapa akaweka gari. Akalalisha gari akasema, hapana hapana hapana. Hapana hapana hapana. Hii ni nini bwana? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Si niweka hapo sasa. Ghafla akatoka ndani ya gari na kwenda tu akiwa anakimbia anapiga sauti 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 akasema, oh, nimsaidie mnisaidie mnisaidie mnisaidie. Ameanza kuona mabaya aliyetenda wakati alikuwa anamnyonga huyu. Sasa itakuwaje? Mambo vipi? Kufika hapa mtoto amekuja nyumbani akasema, mami, dadi aliniacha ndani ya gari akaenda haraka haraka bila kunifikisha shule. Leo si kufika shule. Mama yake amechanganyikiwa akasema, imekuwaje? Amekuacha tu ndani ya gari. Akaenda akakimbia kimbia. Kufika hapa jamaa naye ameingia mchizi sasa. Mama yake na makasiriko mengi akasema, mbona unaniachia mtoto? Ukamwacha ndani ya gari. Ukaenda haraka haraka. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hayo mabaya? Ulikuwa unawahi nini? Ulikuwa umekunga kitu bwana? Akasema, hapana, huyu mtoto wako anabadilika. Anabadilika kuwa yule mwenye alikufa. Mimi nilikuwa kwa gari ndani nilikuwa namuongelesha nikaona tu ni yule amekufa. Akasema, hapana, mwenye alikufa alikufa hajafufuka. Sasa unaonaje? Mama huyu ajui haya, lakini mtoto anajua kenye anafanya. Amekuja hapa duniani kufanya revenge. Mama yake akageuka akasema, mtoto wangu, basi pole pole, mimi nitakuwa nakupeleka shule kwa sababu naona baba yako hakujali, hataki kupeleka shule, hakuonea hata huruma kidogo. Lakini mtoto akasema, mami, mbona anasema ati mimi nilikuwa jini? Nilikuwa jini aje? Mami, wewe unanijua mimi nakuanga jini kweli? Mama yake akasema, hapana mtoto wangu, wewe huwezi kuwa jini. Baba yako naye yule ni matusi amesema. Tunaikuta asubuhi nyingine jamaa hapa ameamuka akasema, leo naenda kazi, lakini sitaki kupeleka mtoto wako. Mama akasema, ati hutaki kumpeleka mtoto wangu kwa nini? Mbona hutaki kupeleka mtoto wangu? Au mpendi? Mbona unasema ni mtoto wangu? Wewe sio mtoto wako? Na unasema ati anabadilika kuwa jini. Mtoto wangu anabadilika kuwa jini lini? Lakini jamaa hapa akakasirika akasema, mimi nakwambia ukweli. Ati unaniambia ukweli? Ati na nimefukuzwa kazi. Tumefukuzwa kazi kwa nini? Ati unajua nilikuwa kwa ofisi yangu, nikaona yule mtoto ndani ya ofisi yangu. Akasema, wewe unaona wazimu ama ni nini? Unafanya nini kwanza? Umefukuzwa kazi kwa nini? Ati mimi nimechelewa. Umechelewa tu. Akasirika hata akakasirika hapa akasema, umechelewa, ulikataa kuenda na gari, ati gari inakuanga na majini. Ndio ukafika tu ukapata majamu na nini na nini. Sasa ukachelewa. Akasema mimi hapana, hiyo sio kuchelewa. Mimi nilikuwa naandika tu vitu zingine, nikaona sasa mtoto wako yule mwenye alikufa, nikamwona tu akiwa ananiongelesha. Hapo sasa nimepiga sauti sana, wakasema mimi ni mwanda wazimu. Akasema huyu ni mwanda wazimu, hawezi kuendelea na mwanda wazimu. Hapo ndio mwenye alikuwa ananiajiri kazi akanifukuza, akasema hapana, toka hapa uende. Hapo sasa nimeamua, lakini nakwambia ukweli, mimi nimekuwa kama mwenda wazimu. Mtoto wako anakuja kila siku, kila wakati anakuja kunisumbua. Kwa nini? Hapo mtoto kakakuja akasema dadi dadi dadi, akasema hapana, usinisongee. Ukinisongea mimi nakuwa sahihi sahihi na kunigusa. Mtoto akaamua tu aende mama yake. Akasema wewe achana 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 achana, usione mtoto wangu vibaya, unamuongelea vibaya, mimi nikanyamanza. Ukamwacha kwa gari sasa akiwa anaenda shule nikanyamanza, lakini leo utaona vile nitavyokubadilikia vibaya sana. Ongelea mtoto wangu sasa uone. Muongelee uone sasa mimi nibadilike. Akasema wewe unajua mtoto wako ni jini. Akasema hakuna mtoto si jini. Mtoto alikuwa ameangalia kwa macho makali sana akawa amenyamanza. Sasa tunajua ya kwamba kwa huyu mtoto ni jini. Jamaa kawa anasema mimi nimeonekana kama ni mwenda wazimu ndani ya ofisi yangu, sitarudi kazi kwa sababu ananiona tu ni kama mwenda wazimu. Huyu mtoto wako ni jini. Akasema kaa hapo tu, weka hapo na mtoto wako jini, lakini mimi nimeshaamua tu sitaenda kazi, mtakufa na njaa. Mama akasema okay, kama unataka tukufe na njaa si uende, mimi mwenyewe nitajipambania tu na mtoto wangu. Mimi niko na nguvu, unajua mimi sina nguvu. Mimi niko na nguvu rafiki yangu, lakini ukiendelea tu kuongelea mtoto wangu vibaya, mimi utaona tu vile nitakuvya kubadilikia vibaya. We sasa unaonaje? Unaonaje? Kila siku ati yako wazimu, mtoto wangu ni mzimu, mtoto wangu ni wazimu, wazimu aje? Sasa hapa nao mipigano ikaanza, akaanza kumpiga tu na kumuumiza mtoto. Akasema niachie mtoto, acha mtoto wangu, acha mtoto wangu, unataka nini kwa mtoto wangu? Mama huyu naye akajipambania tu, akajipambania akasema wacha, akapiga sauti ati wajirani, wajirani mnisaidie, lakini hakuna mwenye kumsaidia. Jamaa huyu akamwachilia, akasema wewe, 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 wewe unataka nini kwangu? Mimi unataka tupigane, unataka tupigane. Kumbe ile roho yenye imekufa ikafufuka imeanza kufanya kazi hapa nyumbani.
Mipigano ndio hii sasa. Lakini jamaa alikuwa anaongea anasema akisema, bibi yangu ananisumbua siku hizi, tunalala tunapigana tu kila wakati. Ghafla hapo kuna kitu tumeona, tukaona yule msichana mwenye amekufa ako hapa ndani ya gari. Mchizi hapa hajajua. Kumwangalia akasema, wewe uko hapa, uko hapa, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unajua? Akasema nataka umwambie mami ukweli. Mwambie kwa ni wewe umeninyonga nikufe, ndio mami akupende wewe mwenyewe, muzae mtoto mwingine. Ndio nataka umwambie ukweli kwa yote. Akasema hapana, mimi sitamwambia ukweli, mama yako namuogopa, akijua ukweli ataniua. Ati si ndio akuue wewe, mbona umeniua? Akasema nisamee tu, nitakufanyia chochote unataka, lakini kumwambia mama yako ukweli naona tu mimi naanza kuogopa. Kama ni wewe unaweza sema ukweli kweli, najua tu nimekuwa, lakini nakuomba msamee. Lakini akasema hapana. Siku nyingine tukaona tu alikuwa wamelala, lakini jamaa hajamwambia kuwa amemnyonga mtoto wake. Wakati alikuwa wamelala alikuwa anajiongelesha akasema, sio mimi, nisamee, nisamee, nitamwambia mama yake. Mama yake akamuuza kidogo akasema, wewe mbona unapiga sauti sauti? Ni nani unaongea naye? Unasema nisamee, nisamee, sitamwambia mama yake. Ni nini sasa? Hapo kuangalia akashituka kuwa alikuwa kwenye ndoto. Na kwa alikuwa anaongea akasema nisamee, nisamee. Alikuwa anakumbuka yale mambo yote alikuwa wakati alikuwa amekaa kwa gari na yule jini. Akasema mimi sielewi ni nini hicho kinaendelea. Ni nini? Akasema hakuna kitu kinaendelea. Mimi nasikia tu niko na kiu. Nataka nikunywe maji kidogo. Nataka nikunywe maji kidogo. Kunywa maji si uniambie. Mchizi hapa akaamuka akasema hapana, wacha niende nikunywe maji. Hasa sasa na akaamuka akasema ati wacha niende nikunywe maji. Alienda kwa room nyingine na kunywa maji. Mama huyu naye akabaki hapa kwa mshangao. Wakati alikuwa anakunywa maji akasema sasa siku yangu imefika. Siku za mwizi ni 40 zimefika sasa. Kumbe anakuja hadi na kitandani. Sasa nitafanya nini? Kuangalia akashituka akaona yule jini. Yule mrembo mwenye amekufa baadaye akafufuka. Akakuja duniani kutimiza ndoto zako. Ndio auwe huyu baba kwa sababu aliyemwoa wakati alikuwa mdogo. Akaanza kusema nisamee, nisamee, nitamwambia mama yako, nitamwambia mimi ndiyo nimekuua, nitamwambia kweli, nitamwambia ni mimi ndio nimekuua. Nisamee, nisamee, nisamee. Alianza sasa kupiga sauti kubwa hapa nyumba. Sasa hadi wajirani wakasikia hiyo sauti. Akasema nisamee, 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 nisamee. Anaomba msamee lakini huyu hataki kumsamee. Akamwambia mwambie mama yangu ukweli, wewe uliniua ukamdanganya. Akabadilika kuwa mkubwa, akabadilika kuwa mtoto. Kumbe huyu mtoto anabadilika kuwa jini. Itakuwaje sasa? Akaona tu ni mkubwa, akaona ni mdogo. Akasema nisamee mtoto. Akasema mwambie mami ukweli. Nikusame nini? Nikusame nini? Mwambie mami ukweli. Hapa nao sasa inaitisha jamani. Itakuwaje sasa? Movie itaishia wapi? Jamaa hapa ameokoa. Sasa kufika hapa mama yake akakuja. Oh, kumbe ni wewe. Aniombe msamea nini? Ni wewe uliua mtoto wangu na ukaja tu kujionyesha kama wewe ni mtu mzuri. Miaka yote tulikuwa hapa kwa nyumba, kumbe uliua mtoto wangu. Hiyo ni nini imekuwa? Akaanza kusema nisamee mami, nisamee mami, nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa naona unampenda sana. Mami ameamua kushika simu, hatujui anaita nani. Kitu nayo sasa imekuwa kitu kingine. Akaita polisi akasema hapa kuna muuaji anataka kuniua sahi sahi. Kwa hiyo nyumba ya 25 anataka kuniua, mkuje haraka haraka. Amefika karibu kitandani, anataka kuniua haraka haraka, polisi mkuje. Mama yake akasema hapana, nisamee, usiniitie polisi. Ati hapana, ni lazima ufungwe tena unyongwe kwa sababu uliua mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuwa nampenda sana. Akasema sikufanya hivyo kwa makusudi, ukweli nilikuwa naona unampenda sana kuliko, nikaamua tu ni mnyonge. Mama huyu sasa kapiga sauti akasema, Mungu wangu, nafanya nini sasa? Imekuwaje movie ya leo? Finya neno subscribe, share, like and comment. Hapa naye akamkumbatia mtoto akasema, mtoto wangu, kumbe ni wewe, ni wewe tu umekufa ukafufuka. Mama huyu alianza sasa kufikiria akasema, sasa wewe ni jini ama sio jini? Mtoto akasema hapana mama, mimi sio jini. Side nyingine nao tunaona tu mama yule mwingine alikuwa ana simulia sasa mama yule alikuwa anakuja kumsalimia wakati alikuwa amezaa hospitali, akamwambia kumbe sasa yule mwanaume ndiye aliua mtoto wako. Ati si nilikwambia huyu amefufuka tu akuje ndio atimize ndoto zake. Akasema hapo nao ulikuwa unaniambia ukweli, lakini mtoto wangu siku hizi nampenda, nampenda ndamjali tu kuliko baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa na wazimu. Mtoto akaanza kuambia story akasema mimi nimekufa nikakutana na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu akaniambia tu nitazaliwa tena, ndio nikuje sasa nifanye revenge, nionyeshe mama mwanaume wanakuanga naye kwa nyumba ni mubaya sana. Mama akasema hapo na umefanya vizuri mtoto wangu, mimi nitakuwa nakutafutia chochote tu, utakula utashiba, kwa sababu umenionyesha tu ile alikuwa adui yangu. Mimi sikujua, sikugundua kwa alikuwa adui yangu. Sasa wakamuuliza sasa imekuwaje sasa kwa yule jamaa? Ati yule sasa amenyongwa kwa sababu alifanya vitu vibaya sana. Huyo nayo amekufa. Movie yetu ya leo imeishia hapa. Bye bye.